Nimewaita tena si kuwahakikishia tu jambo lingine, bali ni kuhakikishia kwamba wilaya yetu iko salama sana, na kama iko salama sana, basi ni vyema kwamba wananchi waweze kujitokeza kwenda kupiga kura kwa wingi na kwa amani siku ya tarehe 29. Kama tunavyofahamu, vituo vyetu vitaanza kuwa wazi asubuhi tu, lakini tunategemea zoezi hilo litatupeleka mpaka saa 10. Ni muhimu sana kila mwananchi kuweza kwenda kutumia nafasi yake hii nafasi yake hii kwanza ya kikatiba, lakini ya uhuru na demokrasia ambayo nchi yetu kwa kweli imejijengea. Hivyo nawaomba na nawahamasisha wasiwe na wasiwasi wowote, wilaya yetu iko salama. Hivyo tunawategemea kujitoa kwao kwenda kupiga kura. Ila wito wangu tu ni kwamba baada ya kupiga kura, maelezo ni yale yale tu. Ni vizuri ukarejea nyumbani ukaendelea na shughuli za pale nyumbani. Si vyema sana tukaendelea kuona umemaliza kupiga kura alafu mnaendelea kukaa katika vikundi vikundi. Lakini jambo linakwenda vizuri, na mimi binafsi natumaini sana kwamba wananchi wengi sana watajitokeza kwenda kupiga kura. Nina sababu ambazo wastani kama sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba jambo hili la kidemokrasia limekuwa na mwamko mzuri sana kwa wananchi, hasa wa hapa Kaliua. Kaliua sisi tuna mfano ambao unaweza usiwe mzuri sana, lakini sisi tuna bahati ya kwamba kuna elimu tunaipata ya moja kwa moja. Nikiwa na maana kwamba upande wetu katika wilaya yetu hii, upande wa Ulyankulu, tunazo kambi za wakimbizi. Hivyo wananchi wetu wanakaa na watu ambao kwa bahati mbaya kwao paliweza kutokea machafuko. Hivyo wameona kwa macho. Na mara nyingi ukiongea na watu wa aina ile watakueleza kabisa kwamba huyu alikimbia na mtoto, mama kamwacha. Baba alikimbia na mama, mtoto kamwacha. Mtoto amefaulu, kaweza kakimbia na mama yake. Kuipata ile complete set kwamba baba, mama na mtoto wote wamekimbia kwa wakati mmoja ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi tuna bahati ya kuweza kujifunza hilo, na hivyo tunajua machafuko yakitokea maisha huwa ni ya aina gani. Hivyo basi naendelea kusisitiza kwamba hatutafurahi wala hatutapenda kutumia nguvu ya aina yoyote kwa mtu ati kutaka kujaribu kuleta vurumai yoyote. Tuchukue maelekezo, tupige kura ambazo zitakuwa ni kura za wazi, na baada ya hapo tusubiri matokeo tukiwa majumbani kwetu. Mimi nawatakia kila la heri na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu kila mtu imfike tarehe 29 akiwa na afya na sia njema, ili twende tukatekeleze jambo letu hili kwa demokrasia ya hali ya juu. Nawatakia uchaguzi mwema, asanteni sana.